Together. But when it comes the time of participating to the Holy Communion, you say no.
Kushiriki meza ya Bwana
To participate to the Holy Communion,
linachochea upendo ndani yetu.
this encourage love among us.
Jambo la sita,
Seven, sorry, six, number six.
kushiriki meza ya Bwana
To take part in Holy Communion,
inakupa akili njema na hekima ya Kristo ndani yako.
this will give you a smart mind and the mind of Jesus Christ.
Inakupa na hekima ya Yesu ndani yako.
It will give you the wisdom of Jesus in you.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwili wa Kristo
The body of Jesus
umekamilika na hekima yote ya kiungu.
is complete by God's wisdom.
Kwa hivyo unaposhiriki meza ya Bwana
So when you participate to the Holy Communion with faith,
kwa imani, unajiungamanisha na fikra za Kristo.
so you come together with Jesus' mind.
Kwa hivyo akili ya Yesu inaingia ndani ya akili na kutawala akili yako.
So the mind of Jesus comes straight away to your mind and take control of your mind.
Kwa hivyo Mkristo anapata nguvu ya kuamua mambo kwa busara.
This will help you as a Christian to be taking wise decision
Yeah.
Sorry, sorry.
Katika biashara yako,
in your business, in your schooling, in your lively plans.
katika masomo yako, katika mipango yako ya maisha, unakuwa hauamui kama mpagani.
You won't be deciding as a pagan.
Unakuwa na akili safi.
You will have a clear mind.
Amen.
Praise the Lord.
Mtu mmoja jana tulikuwa tunaongea naye.
Someone yesterday, we were just in communication with him.
Wacha niseme ile.
I want to say this.
Nakuwaka na maono yangu binafsi.
I have my vision, my own vision.
Naitwa Reda Farmers Vision for Better Agriculture.
Yeah. Yeah, it's clear in English.
Yeah.
Ni mpango wa kulima. Mpango wa kulima.
Sasa hiyo maono niko naomba mtu anipe watu sahihi.
This vision, I just ask God to give me people,
Watu ambao
the people.
tukifanya nao hiyo maono,
If we do with them this vision,
mtu ambao akili zao zimesafishwa na damu ya Yesu.
I am asking God to give me the people who their minds are cleansed by Jesus.
Kwa sababu nilishapata kode mahali fulani.
Because I had already some secret already of success.
Amen.
Yeah.
Yeah, secret.
Amen.
Jesus.
Amen.
Sasa nilimwita mtu mmoja akaniambia,
I called someone
sema mchungaji, haya maono ni makubwa sana,
and he told me, "Pastor, this is a big vision."
lakini unahitaji watu sahihi.
And he told me that you need the right people.
Kwa sababu gani na nataka kusema hivi?
Why I want to say this?
Uncle.
Wakati nilimwelezea
When I was just explaining him,
na wakati nilimwambia kwamba kuna uwezekano wa jambo kufanyika nzuri, kwa sababu ni maono sio ya hapa Australia, ni ya kufanya kazi Afrika.
yeah, because this vision will not take place here, it will take place in Africa.
Tunajua kwetu kuko njaa,
We know in our place there is hunger,
umaskini,
yeah, poverty.
Sasa hayo maono ni kusaidia wakulima wadogo wadogo na kuwainua kiuchumi
And this is just to help those mina farmers, yeah, to make them go forward
na kusaidia wale wazee wasiojiweza.
and help those elderly people who are vulnerable.
Wakati nilimuonesha kode kidogo,
When I just show him the secret of success,
akaniambia hii unahitaji watu waliosafishwa fikra na Yesu.
then this man told me that this vision needs some people who their minds are cleaned by Jesus.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni mambo yanadili na pesa.
This will deal with money.
Unaweza ambia mtu sasa hii pesa bwana fanya hivi, kumbe wewe usaidie watu, hata rudiaka Ulaya tena.
You may give this Money to someone that's go with this money and help people there, this man will go forever without coming back.
Kwa sababu hana wokovu.
Because in him there is no salvation.
Ndio maana tunasema kwamba damu ya Yesu kwake inasafisha akili ya mtu.
That's why we say the blood of Jesus wash clean someone's mind.
Alafu ikishasafisha akili zako,
So after it clean your brain,
maamuzi yako yanakuwa maamuzi ya busara.
you will be taking decision wisely.
Haitakuwa maamuzi ya kuumiza watu wengine.
You will not take decision that will make others to get injured.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Na ya mwisho,
The last one,
kushiriki meza ya Bwana
to take part in the Holy Communion.
na kupa kinga ya kiungu dhidi ya roho wa mauti.
This will give you the protection against the evil spiritual death. Yes.
Yeah. Mtu mwenye anashiriki meza ya Bwana hawezi kufa kifo ya ghafla hata ufanye nini.
Against spiritual death. Someone who take part from the Holy Communion can't die suddenly.
Hawezi mtu mwenye anashiriki meza ya Bwana.
Someone who take part from the Holy Communion.
Mtumishi.
Man of God.
Haiwezi wezekana.
Yeah, this can't be. Can't happen.
Haiwezi wezekana.
It can't happen. Never. Never.
Utakuwa na tu mambo inataka kutokea hivi, Yesu anazuia.
Yeah. Something will might happen like, yeah, you say something like that. Yeah. Jesus will be there. Just stop.
Nini inafanya kazi? Damu ya Yesu.
Yeah. What protect you? The blood of Jesus.
Shetani akitaka kujaribu anakuta damu inakuzunguka.
Yeah, when the devil wants now to attack you, you will see you are surrounded by the blood of Jesus.
Kitu ambacho shetani hagusaki ni damu ya Yesu.
Something that the devil fear is the blood of Jesus.
Ni kweli.
Yeah, the blood of Jesus.
Sasa unapoikataa kushiriki,
If you refuse to take from it, Jesus will leave you.
kuachia. Utaanza kuona unaishi maisha ya matatizo tu.
Yeah, you will be living
Ile lingine linakuja matatizo tu.
life full with challenges. You will be living life of challenges every day.
Kisha unasema, mimi tu Ukristo wa aina gani? Mimi tu matatizo tu.
Yeah, which kind of Christianity is this? Every day I face challenges.
Ni kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana haukifanyi cha kiungu.
It's because there is a godly things that you don't do in your life.
Damu ya Yesu, kushiriki meza ya Bwana inakuwa nembo ya ulinzi kwako.
Yeah, to take part from the Holy Communion, this will make a sign of protection in your life.
Kwa hivyo roho za mauti hazikuwaki na nafasi.
So this evil spirit that kills people will not attack you.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa ili sasa hii faida zote uzipate,
So for you to get all these benefits, for you to get all these benefits,
ili upate hizi faida, kwa sababu wakati mwingine unaweza kushiriki hiyo meza ya Bwana na usipate hizi faida.
because sometimes you can be participating to the Holy Communion, but without getting all these benefits.
Ili upate hizo faida, jambo la kwanza,
For you to get now these benefits when you participate to the Holy Communion, number one,
kujioji na kutubu.
yeah, self-check and confess.
Kama kuna kitu chochote umefanya kibaya maishani mwako,
Yeah, if there is something wrong that you did in your life,
kitu Yesu anataka ni kutubu.
what Jesus wants from you is to confess.
Ukitubu, moyo wako unakuwa safi.
When you confess, your heart will be clear.
Moyo wako ukishakuwa safi,
When your heart becomes clear,
damu ya agano ya Yesu
the blood of covenant of Jesus Christ
inapata nguvu ya kufanya kazi.
will have the power to work.
Mamlaka ya kisheria inaingilia kati.
The authority of law will come into.
Muda unaisha.
We don't have enough time.
Unaona, katika ulimwengu wa roho
Yeah, in spiritual world, we have laws.
kuna sheria. Ule ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa Yesu,
Yeah, in the lightly world, the world of Jesus, we have also his laws.
kuna sheria, kuna sheria zake. Usifikiri kwamba shetani naye na sheria zake. Iko na sheria zake.
Devil as well. That devil as well has his laws.
Kwa hiyo unapoishi maisha ya dhambi,
So when you live sinful life,
Shetani anakuwa na sheria ya kuattack maisha yako.
So the devil will have the authority to attack your life.
Na damu ya Yesu inajitenga.
And the blood of Jesus will go away from you.
Kwa sababu ni wewe umeruhusu sheria ya shetani ifanye kazi katika maisha yako.
Because you are the one who allows the laws of devil to work in your life.
Lakini unapotubu,
When you confess, you repent,
moyo wako unapokuwa safi,
when your heart become clear,
wakati shetani analeta ajali ya ghafla kwako,
when the devil planned to bring an suddenly accident to you,
ikulu ya mbinguni.
the throne of the heaven.